Kwa hiyo tunaangalia kwa mfano vita vikiibuka leo, vita vikiibuka leo kati ya China na Taiwan au China na Marekani, ndicho tunachokiangalia, kwa sababu anaye support Taiwan ni Marekani kidogo na Umoja wa Ulaya, kwa sababu Umoja wa Ulaya wao hawana namna, inabidi tu wamsapoti Marekani. Aidha akina Macron wapige kelele, watake wasitake, lakini lazima wamsapoti kwa sababu Marekani ndio mtu ambaye wanamtegemea kwa usalama, wamtegemea katika mambo mengi sana, katika ulinzi. Kwa Umoja wa Ulaya pale walipo wao wamtegemea Marekani, japo hawapendi, hata wao wenyewe pia hawapendi kumtegemea Marekani, lakini inawabidi wamtegemee kwa sababu yule jamaa Marekani si ndo anawapa maisha Umoja wa Ulaya. Anayewapa maisha Umoja wa Ulaya ni Marekani. Kwa hiyo jambo lolote ambalo Marekani analifanya inabidi wale Umoja wa Ulaya washiriki katika jambo hilo, aidha kwa kupenda au kuto kupenda, kwa sababu kwa lugha nyepesi ni kwamba Umoja wa Ulaya ni makoloni ya Marekani. Pasipo wao kujua au pengine wanajua, kwa sababu Marekani na Umoja wa Ulaya, mtu ambaye amewaokoa Umoja wa Ulaya kwa miaka mingi ni Marekani. Angalia vita vya kwanza vya dunia, nani aliwaokoa? Vita vya kwanza vya dunia, Umoja wa Ulaya walikuwa wamepigika vibaya mno. Aliyekwenda kuwaokoa pale vita vya kwanza vya dunia Umoja wa Ulaya ilikuwa ni nani? Ni Marekani, kwa sababu mataifa zaidi ya 27 Ulaya nzima walimchangia Ujerumani, na mwisho wa siku hali ikawa mbaya. Marekani akaingilia kati mwaka 1900 na ngapi na 917. 17 ndo Marekani aliingilia kati vita vya kwanza vya dunia kwenda kuwasaidia ndugu zake. Kwa Marekani amekuwa akiwasaidia Umoja wa Ulaya kwa miaka mingi kiusalama na kiuchumi. Na baada ya uchumi kuyumba, aliyewakopesha pesa Umoja wa Ulaya alikuwa ni Marekani. Kwa hiyo yule ni ndugu yao. Yule ni ndugu yao. Yaani ni baba yao yule, ni bosi wao. Sasa ukiangalia vita vya pili vile vile, Umoja wa Ulaya wakaingia vitani. Sawa? Na Ujerumani huyo huyo ambaye waliingia naye vitani vita vya kwanza vya dunia, wakashindwa kuelewana, wakaja wakaingia vitani tena vita vya pili vya dunia, na Umoja wa Ulaya wakapigika. Aliyekuja kuwasaidia ni Marekani, ndio aliyewasaidia Umoja wa Ulaya chakula, silaha, wanajeshi, kuwakopesha, ulinzi, usalama, mpaka pale ambapo Umoja wa Ulaya kwa kusaidiwa na Urusi wakafanikiwa kumwondoa Adolf Alois Hitler, Benito Mussolini, nani wakina nani hawa, wakina Joseph Goebbels na wengine wengi wakafanikiwa kuwaondoa, lakini aliyewasaidia ni Umoja wa Ulaya. Na baada ya pale uchumi si ulikufa Ulaya? Uchumi ulikufa vita vya kwanza vya dunia 918, uchumi ukafa vita vya pili vya dunia 945, uchumi ukafa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, aliyewasaidia tena wazungu baada ya vita vya pili vya dunia kuisha, kujikwamua kiuchumi, wakapewa pesa nyingi sana ni Marekani huyo huyo. Sasa swali inakuja hivi. Kwa mfano leo hii vita vitaibuka. Unajua vita vitaibuka iwe mwaka huu, iwe mwaka 2025. Lakini ndani ya miaka hii mitano lazima vita vitaibuka. Vita vitaibuka vikubwa tu, na Marekani itakuwa ni mshirika mkubwa wa hivyo vita. Kwa mfano, vikiibuka vita kati ya Taiwan na China, sawa? Tunaangalia nani atakayeathirika zaidi, sababu Mchina lazima atawekewa vikwazo vya kiuchumi na Marekani, vikwazo vya kiuchumi, kwa sababu bado watu wengi wanakuwa wafahamu, wengi wanakuwa waelewi, kwa sababu uchumi wa China bado ndio Wachina wana akili kubwa, wanajiweza, wametumia muda mchache sana kufikia mafanikio yao. Ni kweli wametumia miaka kama 70 hivi kufikia mafanikio yao, umeona, ni kweli. Lakini sasa tunajaribu kuangalia biashara nyingi za Mchina bado zipo katika mfumo wa kidola bado. Bado dola ndio pesa ambayo Mchina anaitumia kwenye biashara zake bado. Itachukua muda mrefu sana kwa Mchina kuanza kutumia pesa yake mwenyewe kabisa. Itachukua muda mrefu sana. Kwa sababu pesa ya Mchina sio moja, is not among of the very strong currencies. Is not among of the best performing currency.
Is not among of the most traded currency duniani. Pesa ya Mchina bado iko chini sana, bado iko chini sana. Kwa sasa hivi ndo anapambana. Kwa hiyo kwa mfano Mchina akavamia Taiwani, leo akavamia Taiwani pale, lazima atawekewa vikwazo vya kiuchumi. Ndio tunafahamu Umoja wa Ulaya pia utayumba zaidi, tunafahamu Marekani atayumba zaidi, tunafahamu kwamba dunia itayumba zaidi kiuchumi, sababu Mchina ndo anaye play katikati pale. Mchina ndo yupo vizuri na tunamtegemea wengi katika vitu vingi. Taifa kubwa, watu wengi, uchumi mkubwa, ndo leading supplier of commodities all over the world ni Mchina, ndo leading supplier. Asilimia 62 mpaka 65 ya bidhaa zote duniani zinatoka China, katika bidhaa ndogo ndogo, bidhaa ndogo ndogo. Mchina taifa kubwa, Amedominate soko la dunia. Soko la dunia nzima amedominate yeye all over the world, iwe kusini mwa Amerika, iwe Afrika, iwe Southern Asia, iwe Europe, iwe Eastern Europe, iwe wapi, Mchina amedominate soko la dunia katika mambo mengi sana. Yuko vizuri, yeye ndo anayelisha dunia kwa sasa hivi, yeye ndo anayetegemewa kwa sasa hivi, ndo fastest growing economy kwa sasa hivi, ndo leading supplier kwa sasa hivi, ndo yuko vizuri kwa sasa, ndo yupo in training kiuchumi, ndo ni nchi ya pili kwa uchumi duniani ni Mchina. Tunafahamu yote hayo, tunafahamu yote hayo. Lakini sasa tunasema hivi, je, vita vikitokea leo kati ya Mchina na Marekani, nani ataathirika zaidi kiuchumi? Je, uchumi wa China is the economy of China strong enough to sustain the economic sanction from the West? Ndio swali ambalo tutakao tujiulize mimi na wewe hapo, kwamba vita vikiibuka leo, je, Mchina ana ubavu, yuko vizuri, anaweza akahimili vikwazo vya kiuchumi kutoka Marekani, kutoka Magharibi? Tunaulizana kwamba je, if it happens, is the economy of China strong enough to sustain the economic sanction from the Western countries? Is it strong enough? Na tunajiuliza, je, hivi uchumi wa China pale ulivyo leo, uchumi wa China ni independent? Yaani unajitegemea kwa asilimia ngapi? Au ni uchumi na uchumi wa China uko mikononi mwa serikali? Ni state planned economy? Is the economy of China state planned economy? Au ni uchumi ambao uko kwenye mikono ya watu? Au ni uchumi ambao upo kwenye makampuni ya watu? Which kind of economy? Yani Mchina tunajua ni makomunisti. Tunajua miaka ya nyuma ilikuwa ni 80, 85% of China ni makomunisti. It was only 15% of China ndio ilikuwa ni makapitalisti. Lakini wale wanategemea nini? Wanategemea kitu kinaitwa low labor, sababu wana labor force kubwa sana China, ndio inawasaidia kukua chap kiuchumi, inawasaidia kukua chap kiuchumi sababu wana labor force kubwa sana. Tanzania pia tuko wanasema asilimia 77 ya Tanzania ni vijana, asilimia 77 ni vijana Tanzania. Lakini je, tunawatumiaje vijana hapo ndo sijui. Lakini Mchina yeye ana labor force kubwa sana, kubwa ambayo inamsaidia kwenye viwanda, kwenye kilimo, kwenye biashara, anakuwa so fast kulinganisha na Marekani na Umoja wa Ulaya. Sasa tunajiuliza, je, uchumi wake uko strong enough to sustain any kind of economic embargoes from the West, from the Western countries? Is it strong enough? Tukija kujiuliza, kujifanyia assessment mbalimbali, utagundua kwamba uchumi wa China ndio, Mchina yuko vizuri, amekuwa kiuchumi, yuko so stable, ni supplier, yuko vizuri, uchumi unakuwa kwa asilimia 5.6, una grow so fast, lakini hayupo so strong kwa sababu bado Mchina vilevile pia mwenyewe pia anamtegemea Muhindi, anamtegemea Marekani, anategemea Umoja wa Ulaya, anategemea Afrika, anategemea Southern Asia, anategemea Eastern Europe, anategemea South America ili uchumi wake ukue zaidi. Bado anategemea mabahari. Mmiliki wa bahari duniani anayepossess sehemu kubwa ya bahari duniani ni Marekani. Ni Marekani ndo anayemiliki sehemu kubwa ya bahari duniani ni Marekani. Sasa je, ikitokea vita vimeanza, Nani atakayeathirika zaidi kati ya Mchina na Marekani kiuchumi? Je, Mchina uchumi wake ni stable enough, ni sustainable enough kiasi kwamba hataathirika kutokana na madhara ya vita ama kutokana na vikwazo vya Marekani na Umoja wa Ulaya? Ataathirika kwa kiasi gani? Ndio point ya msingi ambapo ipo hapo. Kuna ambao wanasema hapana, Mchina ni taifa kubwa yenye nguvu duniani, hawezi kuathirika. Kuna ambao wanasema hapana, Mchina yuko vizuri, anajiweza, yuko vizuri sana, hataathirika. Kuna ambao wanasema hapana, Mchina uchumi wake karibia 95% unamilikiwa na Wachina, kwa hiyo yeye yuko vizuri, hawezi kuathirika. Ni sawa. Tunajaribu kujiuliza hapa, nani atakayeathirika zaidi kati ya Mchina na Marekani endapo vita vitatokea kati ya China na Taiwan na Marekani akachukua maamuzi magumu ya kumpiga pini ama kumwekea vikwazo Mchina all over the world, sio baharini, sio nchi kavu, sio angani. Nani atakayekuwa highly affected or destroyed kati ya Mchina na Marekani? Asante sana. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, baba wa kivita na historia ya dunia, ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele basi, katika Mungu. Asanteni sana.